A child who has diarrhea and vomiting is not the same as a child who has diarrhea and vomiting and also has got sickle cell.
Maradhi ya selimundu hujidhihirisha katika kupinda kwa seli nyekundu za damu, hali inayokatiza usambazaji wa oksijeni ya kutosha kwa viungo vya mwili. Maradhi haya ya kurithi yanajitokeza katika baadhi ya mikoa nchini Kenya.
If you are in a place like Western Kenya, Nyanza province, you should know that out of every 100 children born, 3 of them have got sickle cell disease or anaemia. If you go to Coast, you'll find out of 2 to 3 children born in 100, those ones will have sickle cell disease.
Watoto walio na umri wa miezi 6 huanza kuonyesha dalili kama vile uvimbe wa mikono, macho kuwa rangi ya njano na wakati mwingine maumivu ya tumbo. Haya yanatokana na selimundu kuzuia mzunguko wa damu mwilini.
It means that the first child can be normal sickle cell. The second one can be a carrier, and the other one can be sickle cell disease. So this represents probability.
Growing up was not easy.
Eunice Owino mwenye umri wa miaka 40 anafahamu vyema maradhi haya ambayo yamekuwa chanzo cha masaibu ya familia yake.
I was diagnosed with sickle cell at the age of 8 months. I lost a sister before I was born. So when I was born, my parents saw I had the same symptoms, swelling of the limbs and also being very jaundiced.
Wakati huo, wazazi wake waliishi kwa hofu ya kupoteza binti mwingine. Elimu ya Eunice iliathirika pakubwa alipojiunga na shule pamoja na afya yake ya kisaikolojia.
With sickle cell, there's a symptoms we call delayment of growth. Your body is smaller and you don't age like your age mates. At the age of 13 is when now I fully understood what I am going through and why I was different from my family members and why I was different from all my friends and why I was getting sick a lot.
Eunice bado hupokea matibabu.
Number one key medicine for sickle cell is water, because when you are dehydrated, it causes crisis. When you are stressed, it causes crisis. And that's why when sometimes exams used to come, I'll panic. Then I go into crisis.
Mwito wa siku hii ya dunia ya maradhi ya selimundu ni jamii ya wenye selimundu izungumze kwa sauti moja na ipewe kipaumbele katika mipango ya serikali ya maendeleo.
The government, the insurance companies, can you just stop branding us that we are chronic? We are not chronic. We are healthy people. It's just that sometimes when crises come, you'll see my weak point. If you want us to pay insurance, we will pay insurance, but please give us a good rate.
If you improve the healthcare, generally you are going to improve the outcomes. But if you ignore it and you do not give the basics, you will be having very high figures of mortality.
Ben Kirira, K24, Wikendi.